Bunge la mpito la Burkina Faso limeidhinisha kuvunjwa kwa vyama vyote vya kisiasa huku utawala wa kijeshi ukijaribu kuimarisha mamlaka yake katika taifa hilo lililokumbwa na mapinduzi ya kijeshi. Katika kikao cha bunge kilichofanyika Jumatatu, wabunge 69 waliohudhuria walipiga kura kwa kauli moja kuunga mkono mswada uliowasilishwa na serikali. Mswada huo pia umefuta sheria iliyokuwa ikisimamia ufadhili wa vyama vya siasa na kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Emile Zerbo, hatua ya Januari 29 ilichochewa na haja ya kupanga upya mazingira ya kisiasa ya taifa hilo kufuatia kile alichokiita mgawanyiko na mvutano wa kijamii uliosababishwa na kuongezeka kwa idadi ya vyama vya siasa. Hatua hiyo ilifuata kusimamishwa kwa vyama tangu mwaka 2022 wakati jeshi lilipochukua madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi. Mara tu baada ya mswada huo kupitishwa bungeni, Zerbo alisema uamuzi huo utapokelewa vizuri na wananchi wa Burkina Faso, akisisitiza kuwa unaungwa mkono na mfumo wa kisheria nchini humo. Wachambuzi wanasema hatua hiyo sasa inafungua njia kwa serikali ya kijeshi kuendesha shughuli zake bila upinzani, jambo linalolaaniwa na mashirika kadhaa ya kutetea haki za kibinadamu. Wiki iliyopita, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk alieleza marufuku hayo kuwa ni hatua ya kurudisha nyuma maendeleo katika nchi hiyo, akizitaka mamlaka kubadili uamuzi huo. Bwana Turk alisema hatua hiyo inapuuza masuala ya haki za kibinadamu. Badala ya kupiga marufuku vyama vya siasa na kuwafunga watu kwa kutoa maoni yao, mamlaka za Burkina Faso zinapaswa kufungua nafasi kwa asasi za kiraia, ikiwa ni pamoja na wahudumu wa haki za kibinadamu, alisema. Tawala za kijeshi katika nchi jirani za Mali na Niger zilichukua hatua kama hiyo mwaka jana, jambo lililozua wasiwasi kuhusu kurudi nyuma kwa demokrasia katika Afrika Magharibi. Serikali za kijeshi za nchi tatu za AES zimeshutumiwa kwa kukandamiza asasi za kiraia, wapinzani wa kisiasa na waandishi wa habari.